Hii ya leo naianza hivi, wote tuseme Simba, Simba, Simba. Ehe. Pengine unaweza ukasema kwamba leo vipi, labda nina kichaa ama wazimu ndo umeshanipanda. Lakini iko hivi, ukiwa unajiita jina au ukajipa jina la kitu kikubwa ama jina la jambo lolote lile kubwa, lazima ujue kulithibitisha jina hilo. Ukijipa jina la umwamba, basi ujue kulithibitisha jina hilo, na ujue kabisa kwamba siku watakuambia thibitisha kwamba wewe unafanana na jina hilo. Mfano rahisi, ukijiita Adolf Hitler, ya ujue basi wewe kuna siku tutakuuliza Adolf Hitler wako uko wapi? Sasa mimi leo nimeanza na Simba. Simba kama tunavyomfahamu mwenye jina lake ni Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz kajithibitisha kwamba yeye ni Simba, na alipojipa jina la Simba hakukosea kabisa. Kufuatana na watu wote tunafahamu pigo kubwa alilopata yeye Diamond Platnumz baada ya TCRA kuifungia Wasafi TV. Pengine wewe unaweza kuchukulia poa tu, lakini hilo ni pigo kubwa sana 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 kwa Diamond Platnumz, ni kubwa, ambapo ilikuwa inatosha kabisa kukata tamaa. Ndio hivyo. Na jambo kubwa lilipokuwa lililosababisha kufungiwa kwa Wasafi TV ilikuwa ni show za Tumewasha, na kufungiwa kwa Wasafi TV ilikuwa inatosha kabisa kusema sasa tumewasha tua basi. Lakini Diamond Platnumz kaona mimi ni Simba, na Simba akikosa majani nimechapia hapo, akikosa nyama hula hata majani. Na wote tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba tumewasha tua ilikuwa imebakia sasa finale, ambapo hiyo finale ilikuwa inategemewa kabisa kufanyiwa kwenye jiji kubwa la Dar es Salaam. Na ukizungumzia show usiposema Dar es Salaam unaonekana bado kabisa. Sasa Diamond Platnumz siku ya jana alitangaza kuwa show ya Tumewasha Tua itaendelea katika jiji la Dar es Salaam, ambapo aliposti kwenye ukurasa wake wa Twitter na kufuatisha maneno yafuatayo. Akasema kwanza akaanza na Januari 30 2021, akaka hashtag ya tumewasha na Tigo Dar es Salaam. Kwanza ikanipa sababu ya kusema huyu jamaa ni mwamba, ambapo hiyo post pia alihamishia hata upande wa Instagram, na katika Instagram akafuatisha maneno yafuatayo. Akasema kwanza kabisa akaanza kusema Dar es Salaam, I can't wait to see you this set January 2021, ambapo sasa hapo kamaliza kwanza na tumewasha na Tigo, ambapo sasa tukajua kabisa kwamba tumewasha na Tigo itafanyika jijini Dar es Salaam tarehe 30 mwezi wa kwanza 2021. Sasa leo kamalizia Instagram na kulithibitisha kabisa hilo. Kwanza akachukua posti ambayo aliposti Twitter, ambapo post ya Twitter akasema tumewasha na Tigo. Akasema Dar es Salaam it's more than holiday, ni zaidi ya sikukuu. Alafu akaandika pale 88.9, alafu aka hashtag Wasafi FM, alafu akaweka tena hashtag ya Wasafi Media. Ilikuwa kwenye Twitter ambapo alihamishia Instagram na kufuatisha maneno yafuatayo, akasema Januari 30, 2021, 88.9 Wasafi FM. Afu akasema, akaweka hashtag tumewasha na Tigo Dar es Salaam ni zaidi ya sikukuu. Akaweka hashtag Tigo Tanzania. Wewe hapo unaweza ukachukulia poa na ukaamua kwenda kulala, uweze kuota ndoto ili uamke kesho uendelee na shughuli zako. Lakini Diamond Platnumz, huyu jamaa sio wa kumchukulia poa kabisa. Mimi niishie hapo. Mimi ni Kenny Ali na hii ni Friday News. Asanteni sana.